Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena tumekutana katika hii channel ikiwa ni mwendelezo wa zile darasa za elimu ya tiba, na inshallah leo tutakwenda katika kile kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, volume 2 namba 2. Kama ni mpenzi na mfuatiliaji wa darasa zangu, kila klipu, kila darasa, kila somo unaloliona au kujifunza katika chaneli hii, basi lina kitabu chake. Namaanisha hivi, yani sijafundisha somo lolote ambalo umewahi kulisikia au kujifunza katika hii channel, iwe ni elimu ya tiba kupitia mitishamba, iwe ni elimu ya tiba kupitia dua na Qur'ani, iwe ni elimu ya tiba kupitia majina matukufu 28 ya Barhati, iwe ni elimu ya tiba kupitia elimu ya abjadi au elimu yoyote nitakayokuja kuizungumza hapa, basi ina kitabu chake. Ni wewe tu kujua hicho kitabu ni cha aina gani. Kama unakuwa unatamani kuendelea kujifunza au kujifunza kwa undani zaidi, kupekua vitu vingine zaidi, basi unaweza ukakiagiza kitabu hicho kupitia namba zinazoonekana katika skrini yako hapo, kwa sababu kuna mtu anatamani kujua zaidi, labda amejifunza elimu fulani, lakini anataka kujua kwamba kuna mambo mengine zaidi labda, au kuna masomo mengine mazuri zaidi ya hilo, basi unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana hapo chini, then nikakutumia kitabu hicho. Kuna mifumo sasa hivi rahisi sana ya kuweza kupokea kitabu kwa muda mfupi. Mfano mfumo wa PDF, unaweza ukatumia kitabu chako ukiwa nchi yoyote, si ndani ya nchi, nchi yoyote, hata Marekani, Canada, wapi, mtu anaweza akatumiwa kitabu hicho. Kwa hiyo ni yeye tu kuweza kufanya maamuzi kwamba sasa ninahitaji kitabu fulani. Basi akishakuwa amekihitaji kitabu hicho, tunamtumia kwa njia ya mfumo wa PDF. Sasa leo bwana, tutakwenda kwenye hicho kitabu cha pili ambacho kinaitwa Maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Tunakwenda kujifundisha sura inayoitwa Suratu Quraysh. Suratu Quraysh ni sura inayopatikana katika kitabu cha Qur'ani katika zile sura 114, yenyewe ni sura ya 106. Lakini pia kwa wale waliosoma Qur'ani hata kidogo wakasoma ile juzuu ya 30 inaitwa juzuu amma, pia wanaweza wakawa wameshajifunza sura hii, kwa sababu ni miongoni mwa zile sura za kufundishia ambazo huwa zinafundishwa wale watu wanaoanza kujifundisha masomo ya kujifunza Qur'ani, hususan katika kusoma na kutafasiri. Hii ni moja kati ya sura utakazokutana nazo ukiwa unaanza kujifunza. Katika vipindi vilivyopita katika darasa za Qur'an nimeshawahi kuigusa sura hii katika vipengele vichache, ila leo nitakwenda kukupitisha katika kila kipengele kinachoihusu sura hii, walau kwa zile hawasi tofauti tofauti. Kama nilivyosema, hii ni sura ya 106 katika mpangilio wa zile sura zilizomo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, na sura hii ni moja kati ya sura zenye faida nyingi sana ndani ya Qur'ani tukufu. Lakini moja kati ya faida za sura hii ya Suratu Quraysh tutakwenda kuiangalia ni namna gani ya kukinga chakula au kukikinga chakula kutokana na mazongo ya kichawi. Hii inatokana na pale mtu ana shughuli yake, ana sherehe, ana harusi, kitchen party au birthday, akaamua kuwaalika watu, ndugu jamaa na marafiki waje waungane katika ile furaha yake, akapika chakula. Sasa huwa watu wanafanya uchawi Kwamba kwani yeye ni nani? Kwa nini kafanya hivi? Kwa nini asifanye yule? Wanaloga chakula chako kisiive au watu wakila wahalishe. Sasa nitakufundisha leo namna ya kukinga chakula chako kisichezee kichawi kupitia Suratu Quraysh. Lakini pia hii Suratu Quraysh ina uwezo wa kutengenezewa fimbo. Kuna namna ya kuitengeneza fimbo kupitia mti fulani na sura hii tu, Suratu Quraysh, ikawa fimbo hiyo ina uwezo wa kutumika kuadhibu wachawi na majini. Nitakufundisha na namna gani wanaadhibika wachawi na majini. Lakini pia sura hii ina uwezo wa kufanya kinga ya mabalaa katika safari za majini na nchi kavu. Kuna mambo mengi, kuna majini, kuna vibwengo, vizuka, mahembe, vinyamkela na vitu vingi tu vinakusubiri huko mabarabarani na mabaharini. Sasa kuna namna ya kuitumia sura hii kama kinga ya vitu hivyo. Lakini pia sura hii ina uwezo wa kutumika au kufanya kama jambo la kufungua vifungo sugu vya kichawi. Kuna namna mtu anafungwa na ule uchawi mgumu kweli kweli, unakuta kila akienda kwa mtaalamu anashindikana, anashindikana. Sasa hii sura ina uwezo wa kumwezesha mtu akafunguliwa vifungo vya kichawi vile sugu. Vipo vya kawaida, ila vile sugu vilivyoshindikana, unaweza kuingia katika programu ya sura hii ukafungua vifungo hivyo. Lakini pia sura hii ina uwezo wa kutunisha chakula au kutosheleza chakula. Ni kwamba una shughuli yako, lakini umeandaa chakula ni kichache, labda una mchele mchache, lakini watu ulioalika unategemea watakuja ni wengi. Sasa na wewe una uwezo wa kukitunisha chakula kikaweza kuwa kingi na kikawatosha wote watakaohudhuria shughuli yako. Na hii nimeshaifundisha pia katika chaneli hii, lakini leo takupitisha kwa sababu leo tunakwenda kuangalia hawasu mbalimbali za sura hii. Sasa Surat Quraysh ni sura gani? Ni ile sura inayosema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasomeka hivi: liilafi Quraish ilafihim lihilata shitai wa aswaifi falyabudu rabbaha dhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi. Sasa hii ndio inavyosomeka. Kuna mambo mengi sana yameelezwa katika sura hii tu Quraishi, ukiingia katika tafasiri, lakini hii imewaeleza wale makureishi wa Maka walivyopata nusura ya Mwenyezi Mungu walipokuwa wakisafiri na zile pepo za kusi na kaskazi. Mwenyezi Mungu aliwafanyia wepesi. Sasa moja kati ya faida za sura hii nitakupitisha, utashangaa kidogo. Na kuna bwana mmoja alikuwa ananipigia simu kama wiki moja nyuma imepita, asema, Shehe, nakushukuru sana. Moja kati ya mambo nimenufaika nayo kupitia elimu za dua, mimi watoto wangu sasa hivi hata nikiwapa hela waende shuleni, yani ile ya nauli hawachukui. Nikamuuliza kwa nini hawachukui hela hiyo wakati wanatakiwa wawahi? Anasema yani wao imani yao imekuwa kubwa sana katika elimu ya dua na nimewajenga katika hilo. Sasa hivi wanapokwenda shule wanapiga Suratu Quraishi, wakishaisoma Suratu Quraishi wanaondoka, wanawahi kufika kabla hata wale waliopanda gari. Akasema maajabu kweli kweli. Nikasema hivi vitu vya kawaida mbona? Kuna watu wanaitwa masharifu, wao walikuwa na uwezo wa kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kwa dua tu hizi. Anasoma zake dua, anaanza safari. Nyinyi mmepanda gari, nyinyi mtamkuta mbele. Alafu mnasema labda ameruka na majini. Hapana, ni hizi hizi dua, ila ukizijua password zake utashangaa sana. Sasa twende tukaangalie faida za Suratu Quraish. Moja kati ya faida za Suratu Quraish, kwanza kabla sijaenda kwenye pointi ya kwanza kabisa, hii Suratu Quraish kuna faida moja ambayo nataka nieleze hapa, ila kwenye kitabu nafikiri nilichelea kuiandika, lakini faida hii nitaizungumza hapa kwa sababu umekuwa ni mfuatiliaji wa klipu zangu, uipate na wewe. Moja katika zile sura tano za safari, kwa wale waliowahi kufanya zile kazi za tablighi. Wale tablighi ni wale watu wanaofanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, wanahama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, msikiti kwa msikiti, mji kwa mji, wakiamrishana mema na kukatazana mabaya. Watu hawa Wanapoanza safari huwa wanasoma sura tano za safari, wanasema wenyewe sura tano za safari. Sura hizi ni moja kati ya kinga ya mabalaa na majanga katika safari yao, lakini pia kuwepesisha mahala wanapokwenda. Sasa moja katika zile sura tano za safari huwa inasomwa na Suratu Quraysh. Sasa utashangaa inasomwaga Suratu Fatiha kama kianzio au funguo, lakini wanaanza kusoma Suratu Kul huwallahu, Kul a'udhu birabbil falak, Kul a'udhu birabbin nasi, wanasoma Suratu Kafiruni na hii Suratu Quraishi. Hii Suratu Quraishi ina uwezo wa kuikunja ardhi na ikawa ndogo, alafu wewe ukatembea mumbali mfupi tu ukafika ulikofika. Hawasu hii haiko kwenye kitabu, lakini sasa hapa tuko darasani, lazima nikupe yale ambayo hata kama sijayaandika, lakini katika ulimwengu wa elimu lazima tuingie ndani zaidi. Iwapo kama una safari yako, una hofu kule unakokwenda, labda kutakuwa kuna shida fulani fulani, au labda ni mbali sana, au kuna milima mirefu na wewe unataka ufike bila kuchoka, Mungu aikunje ardhi yako, basi una uwezo wa kuisoma Suratu Quraish hii kwa idadi ya mara 11, alafu ukatia nia Mwenyezi Mungu akuwepesisha katika safari yako. Utashangaa sana. Pahala pa kutumia masaa mawili, wewe unaweza kutumia nusu saa na ukafika, na ukashangaa kwa nini umefika mapema. Yaani hili jambo la kawaida sana. Kuna milima, unajua kuna mlima fulani, mkifika pale mtaupanda ule mlima zaidi ya nusu saa au masaa mawili ndio mnauvuka. Wewe soma tu Quraish afu nenda kwenye ile safari yako. Utapanda huo mlima bila kujua umepanda vipi, na mlima utaisha, utauliza wenyeji kama hujawahi kufika eneo hilo kwamba jamani, nilisikia kuna mlima fulani. Ndio huko hapa, mbona umeshauvuka kule nyuma? Sasa mbona mimi sijaona mlima? Allah ni mwajabu kweli kweli. Kwa hiyo hii ni moja kati ya hawasu za sura hii Quraishi, kwamba una uwezo wa kuikunja ardhi ya Mwenyezi Mungu kupitia sura hii Suratu Quraish. Yani Mwenyezi Mungu anaifanya inakuwa ndogo na inaweza kukufanya wewe kufika pahala ambapo unakwenda. Sasa twende kwenye pointi ya kwanza, namna ya kuitumia Suratu Quraishi katika kukinga chakula kutokana na mazongo ya kichawi. Kama nilivyosema, unapoanza sherehe au unapoamua kufanya jambo lako, ima labda una shughuli, unataka kuoa au kuozesha, au namna yoyote ile, vyovyote itakavyokuwa, basi unaweza ukaandaa chakula chako. Lakini chakula hicho kumbuka, sio kila mtu amefurahi wewe unavyofanya hivyo, hiyo labda sherehe au wewe unaolewa au wewe unaoa au unaozesha mwanao, binti yako au ndugu yako. Sio kwamba watu wote wanafurahi. Hakuna mwanadamu ambaye anafurahia maisha au mafanikio ya mwenzake, hususan pale anapozidiwa katika jambo fulani. Wanadamu ni watu waliojaa chuki, waliojaa husuda, waliojaa mambo mengi. Hata mtu anapochumbiwa tu watu huja juu na kuweza kufanya mambo ya kuharibu uchumba wao, japokuwa hawaolewi wao wala hawaja kuja kuposa watoto wao. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo unapoingia katika mambo ya shughuli, ukae ukijua changamoto zipo na utakutana nazo na watakufanyia, hata kama wewe ni mtu mwema sana katika mtaa wenu. Sasa kama umeandaa sherehe yako na unataka chakula chako kisichezewe na wachawi wala vitu vya ajabu ajabu, kipiko kilive, kiliwe, watu wasipate madhara yoyote yale, unachotakiwa kufanya, unatakiwa uchukue kiasi cha pishi la chakula. Pishi ni kile chakula ulichokiandaa. Kwa mfano ni mchele, chukua kiasi, labda mchele labda ni debe 2 au debe 1 au kilo 20 au kilo 40. Chukua kilo hii moja tu. Kisha ile kilo moja ukishachukua utapata uzu vizuri, alafu utatawakali kwa Mwenyezi Mungu, yani kutia nia, ye Mwenyezi Mungu, mimi nataka nisome maneno yako matukufu yaliyokamilika, yani Qur'ani, na malengo yangu mimi ya kusoma hii Qur'ani, nataka nikinge chakula hichi kutokana na mazongo ya kichawi yoyote yale nitakayoweza kufanyiwa katika chakula hicho, ima kwa kutokuiva au kiweze kuwadhuru walaji au kilete madhara fulani fulani watakayokuwa wamekusudia hao wakusudiaji. Kisha utaisoma Surat Quraysh kwa idadi ya mara 11. Unasoma, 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 unasoma mwanzo mpaka mwisho mpaka itakapofika idadi ya mara 11. Kisha baada ya kisomo hicho utakipuliza kile chakula, Ukishakipuliza kile chakula kwa manuizi yako tena, alafu utakwenda kukichanganya chakula hicho ambacho namaanisha ni huo labda mchele kwa mfano, ila inaweza ikawa ndizi, ikawa vyovyote vile, ila nimetolea mfano kwenye mchele. Unakwenda kuchanganya na kile chakula kingine kilichoandaliwa kwa ajili ya kupikwa. Ukishafanya hivyo, basi wape wapikaji wapike chakula hicho. Chakula kitaiva vizuri, chakula kitalika, chakula kitakuwa hakina madhara hata kama kitafanyiwa uchawi. Uzuri wa dua, dua ukiwahi kuifanya, kama kuna uchawi ambao labda umetegwa, ule uchawi hautokuwa na kazi tena. Ndio uzuri wa dua. Na ndio maana Mtume swalla salama amefundisha dua ya kila jambo. Kila jambo unalolifanya, unapotaka kutoka nyumbani, soma dua. Unapoingia nyumbani, soma dua. Unapovaa nguo, soma dua. Unapomuingilia mke wako, soma dua. Yaani kila jambo lolote unalolifanya na unalolijua wewe linafanyika katika ulimwengu, Mtume swalla salama hakuliacha, lina dua yake. Ni wewe tu hujaijua hiyo dua. Na ukitaka ujue dua nyingi kutokana na matendo yetu tunayofanya katika saa 24, katafuta kitabu kinachoitwa Hisn Muslim. Hisn Muslim. Na uzuri hichi kitabu kimesimplifyiwa, yani kimerahisishwa zaidi sasa hivi. Hata wale wanaotumia smartphone, wale wanaotumia simu za Android au iPhone au iOS, vyovyote vile utakayokuwa na simu kubwa, ingia Play Store, andika tu Hisn Muslim. Katika Play Store pale pale kitakuja hichi kitabu kinachoitwa Hisn Muslim cha Kiswahili. Ukihitaji cha Kiswahili na Kiarabu kitakuja. Ukihitaji cha kitabu cha Kiarabu kitupu kitakuja, utachagua mwenyewe, utakidownload. Ukisha kidownload utakifanyia installation katika simu yako na utakuwa unakisoma ukiwa popote pale, kazini, wapi wapi wapi. Hichi ni kitabu ambacho kipo Play Store. Nimekupa habari hiyo, kama ulikuwa haujui, ingia ukajifundishe dua ya kila tendo, ndio utakapojua kumbe dunia hii Mungu hajaiacha hivi hivi na kila jambo linafanyika na utaratibu wake. Twende kwenye pointi nyingine ya faida au hawasho za suratu Quraysh. Moja kati ya faida za suratu Quraysh, inaweza ikatengenezwa fimbo ikawa ni fimbo ya kuadhibu wachawi na majini. Inatengenezwaje? Kwa hapa matabibu ndo wanahusika zaidi katika hichi kipengele, japo hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya, lakini tabibu anapata faida zaidi kutokana na shughuli zake. Iwapo kama unahitaji kutengeneza fimbo ya kazi, tunasema sisi fimbo ya kazi ya kuadhibu wachawi na majini, basi unatakiwa uende katika mti wa msonobari. Mti wa msonobari. Kisha ukifika mahala hapo katika mti wa msonobari, utatia nia ya kuhitaji kuchukua fimbo kwa ajili ya kuadhibu wachawi na majini. Wetia nia kwamba nimekuja kuchukua mti huu wa msonobari, niende nikatengeneze fimbo ya kuadhibia majini na wachawi. Kisha baada ya kutia nia yako hapo, utaanza kuzunguka. Kabla hujakata ile fimbo, utaanza kuzunguka mti huo wa msonobari huku ukiwa unasoma Suratu Quraysh kwa idadi ya mara 11. Kwa hiyo unakuwa unauzunguka kutoka kulia kwenda kushoto ukiwa unasoma Suratu Quraysh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Li ila fi Quraish ilafihim rihlata shita'i wasayf falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Utakuwa unairudia sura hii mpaka utakapofika idadi ya mara 11 huku ukiwa unazunguka ule mti bila idadi. Kisha baada ya kuzunguka mti huo kwa idadi hiyo itakayokuwa imekusudiwa, si uzunguke mara 11, ila sura ndio isome mara 11. Kwa hiyo unaweza ukazunguka mara 2, mara 3, lakini ikifika idadi ya mara 11 umesoma sura hiyo, inatakiwa uache. Kwa hiyo ukishamaliza kuzunguka, basi utakata fimbo ya mti huu ambao unataka kwenda kuitengenezea fimbo ya kazi, kisha utarudi nayo nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, fimbo hiyo utaisomea tena Suratu Quraysh kwa idadi ya mara 11, kisha utatia nia yako ya kuhitaji fimbo hiyo iwe kama silaha kwa ajili ya kuadhibu au kuadhibia wachawi na majini. Kisha fimbo hiyo matumizi yake sasa, una uwezo wa kuiweka katika mlango wako wa nyumba, ima juu au chini, wakati wa usiku au mchana.
Ukiiweka eneo hilo, hakuna jini wala mchawi anaweza kuingia eneo hilo. Na kama ataingia eneo hilo, atapigwa viboko mpaka atakapoondoka eneo hilo. Kwa hiyo akija hata kuanga ameingia kwenye pembe, yani akishagusa tu lile eneo basi ataanza kupigwa viboko mpaka aondoke lile eneo. Kwa wale tulikuwa pamoja katika mti wa mbaazi na mti wa mtulatula, nimefundisha pia namna ya kuwafanya wachawi waadhibiwe wanapofika eneo lako. Kama hujafuatilia klipu hiyo, nenda kafuatilie kwenye mti wa mtulatula. Nimefundisha namna gani mtu anaweza akatengeneza zindiko katika nyumba yake, na wachawi wakifika leo ile wanapigwa viboko. Wale watu wanaotumia mitishamba, hili jambo tumeshalieleza mapema, lakini wale tulikuwa tunafanya kutumia dua, hili jambo ndo tumeweza kulieleza leo, lakini tu hatujachelewa. Kwa hiyo matumizi ni kama hayo. Unaweza ukaiweka katika mlango wako juu au chini, na mtu yoyote akija kwa nia mbaya, ima ni mchawi au ni mwanga, ni jini, atapigwa viboko mpaka aondoke katika lile eneo. Lakini pia matumizi mengine, una uwezo wa kutumia kipindi unamsomea labda mtu dua mwenye mashetani au yale majini yanayomkalia mtu, basi unatumia fimbo hiyo kumsontea tu, unamsontea tu yule kwa kumuonesha ishara, kwa kumwamrisha labda yule jini au yule shetani aondoke. Basi ukimsonta tu na ile fimbo, utashangaa yule jini anapiga kelele sana. Yaani ataanza kusema tunachapwa, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Atakwambia habari ambazo wewe huzioni pale, lakini ndio hivyo, bakola zitatembea mpaka atakapoondoka jini huyo katika kichwa cha huyo mtu. Kwa hiyo unaona faida kwa matabibu kidogo zinakuwa nyingi, lakini wewe ambaye si tabibu hii huwezi ukafanya. Labda kama unaitunza tu kwa ajili akitokea mtu ana mashetani nyumbani kwako, unaweza ukamfanyia hivyo. Lakini tabibu yeye kazi yake kwa nyingi ni za dua dua na mambo mengine kama hivyo, kuwasaidia watu. Fimbo hii itatumika katika nafasi kama hiyo tena. Faida nyingine ya Suratu Quraysh ni kinga ya mabaraa katika safari za majini na nchi kavu. Tunatembea katika nchi na bahari, na huko tunakutana na viumbe wengi. Mfano, majini ni viumbe ambao ni wengi zaidi kuliko binadamu. Na lau kama Mungu angetufungulia tu ili pazia la kuwaona majini na sisi kama wanavyotuona wao, basi dunia tusingejua kwamba inatosha. Wao ni wengi mno kuliko sisi. Hebu kasome katika kitabu changu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyake, ukaangalia uzalianaji wa majini kule. Majini katika mimba moja anazaa watoto mpaka 6. Alafu wao hawalei muda mrefu kama sisi tunavyolea, sijui unalea miaka 2. Wao miezi 3 tu anaweza akawa ameshawakuza majini. Alafu mimba yake inakaa muda mfupi sana. Lakini jini mmoja wa kike ana uwezo wa kuingiliwa na majini mpaka 16 wa kiume bila kuchoka. We binadamu tu wanaume wawili wanakushindwa au wanakusumbua au wanaweza kukutaabisha. Lakini jini mmoja wa kiume ana uwezo wa kuingilia wanawake wa kijini 127. Jambo ambalo ni gumu kwa mwanaume hata wa kibinadamu kwa zama tulizonazo kuwaingilia tu wanawake wanne kwa siku moja. Ni jambo analoweza kufanya, lakini akimaliza hilo zoezi anatakiwa apewe huduma ya kwanza, maana huyu atakuwa amechoka, atahitaji vitu vingi vya kumbusi tena. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani hawa viumbe wana nguvu, hata uzalianaji wao ni wengi sana, lakini Mungu pia akawajalia wanaishi miaka mingi sana. Watu wapo wanaoishi miaka 300, 500 mpaka 1000 huko na kuendelea. Unaona, kwa hiyo jini au majini ni wengi. Sasa hawa majini tunakutana nao mabarabarani, pia katika mabahari, kwa wale wenye wanatembea na vyombo vya majini kama vile boti, meli na vitu vingine. Sasa hawa viumbe wana kazi nyingi. Wale walio katika mazingira ya kumwasi Mungu wana uwezo wa kukusababishia ajali ukiwa popote pale, ima barabarani au nchi kavu. Sasa hii ni nafasi ya kutengeneza kinga katika chombo chako cha usafiri, ima cha majini au cha baharini, ili uweze kukilinda kisiweze kupata majanga yanayotokana na hawa viumbe. Unachotakiwa kufanya kama unahitaji kuweka kinga katika chombo chako cha majini au cha nchi kavu, namaanisha kuna pikipiki, kuna gari, kuna bajaji, kuna chochote kile kinachotembelea tu barabarani.
Au kama ni majini, kuna boti, kuna meli, kuna marini, kuna vyovyote vile utakavyoweza, sijui nini, jahazi, vyovyote utakavyoamua kuita wewe, ila ni chombo kinachotembea baharini. Unatakiwa ufanye yafuatayo. Unatakiwa uiandike Suratu Yasini. Unaiandika Suratu Yasini ile inayoitwa Suratu Yasini, ni sura 36 katika kitabu cha Qur'ani. Ni sura 36 inayoanza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin, mpaka mwisho. Sasa sura hii unatakiwa uiandike kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya pili, zile aya mbili, Yasin wal Qur'an wal Qur'anil hakim. Hapo tu ishia hapo. Ukishaandika hizo aya mbili za Suratu Yasini, kisha chini yake unatakiwa uiandike sasa hii Suratu Quraysh yote. Kumbuka Suratu Yasini zinaandikwa aya mbili tu, lakini baadaye hii Suratu Quraysh ndio itaandikwa sura yote katika karatasi kwa kalamu ya kawaida, na maanisha ni ile pen. Na vizuri kama utatumia rangi nyekundu inapendeza zaidi. Ukikosa tumia rangi nyeusi, lakini kwa mfano kama kwenye kinga sana tunatumiaga rangi nyeusi. Hii inapendeza zaidi kuliko rangi nyekundu. Labda kama ni mambo ya amri, kuvuta, kufanya hivi, nyekundu pia inahusika zaidi. Lakini kama utumia nyekundu, nyeusi sawa, wewe tumia kalamu yoyote hapo. Ila kwa hekima, kwa sababu ni kinga, tumia nyeusi, mimi nakushauri kama mwalimu. Kisha karatasi hiyo utaiweka sehemu ya mbele ya kile chombo chako cha usafiri, ila unatakiwa utie nia: Ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimeandika maneno yako haya matukufu ya Qur'ani, lengo langu mimi ni kukiwekea kinga chombo hichi kutokana na majini, wachawi, vibwengo, vizuka, vinyamkera na kiumbe yoyote uliyemuumba wewe, lakini akawa ni mwenye makusudio mabaya dhidi ya chombo changu hichi, ima kwa kukitia ajali au madhara yoyote, basi iwe ni kinga. Basi ukifanya hivyo basi chombo chako kiwezi kupata ajali inayotokana na machawi au majini. Na ikitokea imepata ajali, basi ni kwa kadari ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kamba kapanga jambo hilo liwe tu ni ajali, lakini sio kwa ajili ya uchawi au majini. Lakini pia kwa kuongezea, una uwezo wa kuiandika kama ulivyoiandika kisha ukaifusha kwa kutumia ubani sandarus. Ubani sandarus ni mzuri sana kwa kunyenyekesha. Basi unaifusha, unaifusha, unaifusha kipindi unatia manuizi yako, baadaye ndo unakwenda unaikunja vizuri, unatafuta karatasi ya nailoni, unaifunga vizuri, alafu unakwenda kuiweka kwenye chombo chako cha usafiri. Kwa wale ambao wanatumia magari, kuna vile vimidoli wanaviwekaga pale mbele, unaweza ukakipachika hata kwenye kile kimdoli au sehemu yoyote ambayo ni sehemu ambayo haitofikika kirahisi na mtu mwingine tofauti na wewe unayejua. Kama ni kwenye pikipiki utajua, kama utaweka chini ya tenki, kama utaweka kwenye taa ndani, ni wewe tu. Kama ni meli utajua utakakoweka na vitu vingine niisha kupa tayari namna gani unaweza ukaweka. Kwa hiyo itakusaidia kulinda chombo chako kutokana na misukosuko ya baharini au nchi kavu. Lakini pia mwenye kusoma sura hii mara 11 mwanzo wa safari yake ya nchi kavu, Mwenyezi Mungu atamfupishia urefu wa safari yake. Kama nilivyosema kule mwanzo, hii hawasu nilikuwa sijaiwekea ufafanuzi wa moja kwa moja. Ndio maana hapa nimekurudisha nyuma kwamba kwa kuwa tunazungumzia kinga, basi hapa nikakuandikia kwenye kitabu imeandikwa chini, lakini haijaingia kwenye directly hawasi ya moja kwa moja, ila nimekupa tu kama nyongeza. Sasa ndio maana nilianza kuieleza hii hawasu mwanzoni kabisa, nikasema hii sijaiandika kwa vifungo vya hawasu maalum, ila ipo katika maandishi hapo kwamba pia mwenye kusoma sura hii mara 11 mwanzo wa safari yake ya nchi kavu, basi Mwenyezi Mungu anaikunja ile ardhi, anaikunja, anaifupisha ile ardhi na safari yake inakuwa fupi. Hapa ndipo yule bwana yule ambaye aliniambia wiki moja au mbili nyuma zimepita, anasema, "Shehe, watoto wangu mimi hata nikiwapa hela ya nauli kwenda shule wanakataa, wanasema sisi tutasoma Quraysh tutafika mapema tu." Na kweli wakisoma wanaikufika hata wale waliopanda gari. Sasa ndo wanashangaa wamefikaje na imekuwaje. Mungu waga ana siri ya kuikunja ardhi kwa sababu umeweza kumfurahisha na yeye anakufurahisha katika mambo hayo. Kuna hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi.
Ukimtanguliza Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako, na vitu vingi tu vimetajwa huko. Kwa hiyo unapomtanguliza Mwenyezi Mungu katika jambo lako, basi utamkuta anakusubiria huko, kasha kuwekea mazingira mazuri. Kwa hiyo namna kama hivyo. Lakini pia faida nyingine ya Suratu Quraishi ni kufungua vifungo sugu vya kichawi. Moja kati ya mambo yanayokera na kuumiza sana katika jamii, hususani katika mazingira tulionao sasa hizi, ni vifungo. Vifungo ni vitu ambavyo vinakera, vinaumiza na vinafanya mambo mengi ya watu yashindwe kufanikiwa. Kila jambo unalofanya linaanza vizuri, lakini katikati linaenda kuharibika, linakufa, unashindwa kufanikiwa katika majambo yako. Ukiona mambo yako yanapalanganyika kama hivyo, basi vifungo vinakuhusu. Na vifungo hivi vinafungwa kwa makusudio. Kuna uchawi wa aina mbalimbali, kuna uchawi wa odo, kuna uchawi wa aina tofauti tofauti wanaweza kukufanyia watu. Wanakufunga hata bila kuja kukufunga kamba au mikono miguu yako. Wanakusudia tu, tunataka fulani bin fulani asioe, tunataka fulani bin fulani asiolewe, tunataka fulani bin fulani afukuzwe kazi, tunataka fulani bin fulani augue magonjwa haya. Wanakufunga tu kwa aliko na mambo yanakuharibikia huku uliko. Cha kufanya sasa, iwapo kama umefanywa vifungo na umekwenda kwa wataalamu wengi imeshindikana, ndugu yangu, rudi kwa Mwenyezi Mungu, tumia utaratibu huu, utafanikiwa na utakuja kunishukuru siku moja. Na mimi nataka ukishafanikiwa usinipigie hata simu. Wewe unishukuru tu huko huko, afu niombe dua, useme Allah ya Rabbi, mfanyie wepesi ndugu yangu fulani bin fulani, kwa sababu amenipa njia ambayo leo imenitoa gerezani. Hivyo tu itanitosha mimi. Japo kuna wengine wanatamani wanipigia simu wananiambia shehe, nashukuru 1 2 3. Sasa mimi muda mwingi unaweza ukakuta unapiga simu isipokelewe ukasema labda shehe anadharau simu yangu, kumbe mimi niko busy. Ila ukiniombea dua inanifikia muda ule ule unaomba dua wewe. Kama umefungwa vifungo vya kichawi sugu, hapa namaanisha vio vya kijini, vio vya kichawi, vya nini, unachotakiwa kufanya ili kujifungua vifungo hivyo, unatakiwa utafute au uchukue nazi tatu. Nazi hizi hizi zina siri kubwa kwa wale watu wa elimu za mitishamba na mambo ya dua wanafahamu. Na ukikuta nazi zimevunjwa mabarabarani huko manjia panda, usishangae. Nazi zina siri kubwa mno katika masuala ya kufungua vifungo. Tafuta nazi zako tatu, kisha utaziandika Suratu Quraysh yote. Yaani kila nazi moja iandikwe Suratu Quraysh yote kwa herufi moja moja. Wale wanaoandika andika makombe wanafahamu uandishi. Unaandika herufi moja moja, lakini ni maandishi yanayosomeka na kueleweka. Kisha kama ni mtu unahitaji kumfungua, sio wewe hapa namaanisha kwamba labda unamfungua mtu ambaye labda ni mtu kaja, shehe, mimi nataka unifungulie. Sasa huu utaratibu unamfanyia yeye. Kama ni wewe utajifanyia wewe. Ila hapa namaanisha sasa kwa yule unayemfungua sasa, basi unatakiwa umwambie akae chini. Kisha utamwekea nazi moja, yani anakaa chini, ananyosha miguu mbele. Nazi moja ikae mguu wa kulia, nazi nyingine ikae mguu wa kushoto, na nazi nyingine utaiweka nyuma mgongo wake. Zinakuwa nazi tatu hizo. Baada ya hapo itaanza kusomwa dua. Zitafuata taratibu zile zile za kusoma rukia, kwamba zitasomwa kinga, zile kulukulu tatu zisomwe, zisomwe mara 7, yani kulhuwalau, falaki, nasi zinaweza zikasomwa kwa ajili ya kinga. Pia alhamdu inaweza ikasomwa. Hizi ni ziada lakini. Lakini panapoanzwa utaratibu wake ni kuanza kusoma suratu Yasini. Basi inatakiwa isome suratu Yasini yote, ila inatangulizwa nia kwamba Mwenyezi Mungu, sisi tunasoma maneno yako matukufu, lengo na makusudio ya kusoma maneno yako haya matukufu, yani Qur'ani, tunahitaji tujifungue vifungo vinavyotokana na uchawi na majini, au unahitaji umfanyie wepesi mja wako huyu fulani bin fulani kumfungua vifungo vyake vya kichawi na vifungo vya kijini alivyofungwa katika mwili wake, au amefungua mabaharini, manjia panda, katika miti mikubwa, katika mapango, katika makaburi, vyovyote vile itakavyokuwa, maadamu ana kifungo chochote, basi sisi nia yetu ni kufungua vifungo. Ukishatia manuizi yako kama hayo na mengine unaweza kuongezea kulingana na kipawa chako cha kutia nia na uchungu wako, itaanza kusoma suratu Yasini yote. Kisha ukifika mwisho wa suratu Yasini, yani umeisoma yote mpaka ile aya ya mwisho, Basi ukishafika pale mwisho unatakiwa utamsomea na Ayati Kursi mara 11. Ayati Kursi ni ile aya 255 katika sura ya pili ya Qur'ani, Suratu Bakara, ile inayoanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la ta'udhu sinatu wala naum, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, mpaka mwisho wa aya hiyo. Utakuwa umeshanipata. Kwa wale wanaoswali swali sana wanazifahamu, na ni moja kati ya aya inayosomwa karibu kila swala ya faradhi, lazima utasoma aya hii. Kama haujui, mtafute shehe wako wa karibu akufundisha aya hii. Ni moja kati ya aya tukufu sana, na ndio mama wa aya zote ndani ya Qur'an, yani mama yao ndio huyu. Na hii aya ni moja tu, lakini ushukaji wake Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhadithia kwamba ilishushwa na malaika 70,000 wakimsindikiza Jibril alayhi salam, ndio anamshushia Mtume sallallahu alayhi wasallam Allahu la ilaha illa hu. Wako malaika 70,000 nyuma ya Jibrili wanaisindikiza aya moja tu hii. Kwa sio aya ndogo wala sio aya ya kitoto hii unavyoichukulia. Ni aya ambayo kama hujajua faida zake, fuatilia kitabu changu cha Maajabu ya Qur'an namba 1. Nimeandika faida 25 za Ayati Kursi. Kama ulikuwa haujui, fuatilia huko utakuja kunishukuru, au unaweza ukafuatilia katika klipu zilizotangulia katika chaneli hii hii Ayati Kursi. Sasa twende kwenye somo. Ukifika mwisho wa suratu Yasini, hapo mtu amekaa chini, umemshika kichwani, unamsomea suratu Yasini. Wakati wa kumsomea unaweka mkono wako wa kulia katika utosi wake, alafu ndo unamsomea suratu Yasini. Ukifika mwisho wa suratu Yasini, msomea Ayati Kursi mara 11. Kwa hiyo hii aya itasomwa kwa kuirudia rudia mpaka idadi ya mara 11. Kisha ukimaliza utamwambia mtu huyo achukue nazi iliyoko katika mguu wake wa kulia, atoke pale aende akaivunje kwa nia ya kujifungua vifungo vilivyo katika mwili wake vya kichawi. Anakwenda mbele ya kutoka pale alipokaa, anafika pale anasema, mimi fulani bin fulani najifungua vifungo vyangu vyote vilivyo katika mwili wangu, vifungo vya kijini, vifungo vya kichawi, kama nimefungiwa makaburini, manjia panda, mabaharini, katika miti mikubwa, nimefungwa na uchawi wa aina yoyote ile, basi najifungua kuanzia leo na kuendelea niwe huru. Anapasua nazi moja pwa. Sasa kuna watu wataniuliza swali, anapasulia wapi? Jalalani, njia panda, popote pale. Nimesema apasue nazi hiyo. Unaona eh? Kwa sababu watu wengi wana maswali mengi zaidi na mimi najua ndo mnajifunza hivyo. Kwa hiyo nazi hii itapasuliwa popote pale panapotakiwa kupasuliwa tu. Akishapasua ile nazi moja atarudi tena mahali hapo alipokuwa akifanyiwa dua. Dua itaendelea, kisha utamsomea tena Ayati Kursi. Hapo Yasini haisomwi tena hapo. Anakaa chini, unamwekea tena mkono wako katika kichwa chake au tosini kwake, unamsomea tena Ayati Kursi mara 11. Ukishamaliza unamwambia tena achukue ile nazi iliyopo katika mguu wake wa kushoto, anakwenda tena kuivunja mbele yake kwa nia ya kujifungua kama alivyofanya mwanzo. Kisha anarudi tena katika lile eneo lake, unamsomea tena Ayati Kursi 11, kisha unamwambia aende akavunje ile nazi iliyo nyuma ya mgongo wake. Zinakuwa nazi tatu zimekamilika kwa manuizi kama alivyofanya hapo awali. Kisha atarudi mahala hapo. Akisharudi mahala hapo, sasa nyinyi wote wawili mnatakiwa muanze kumswalia Mtume swalla sallam kwa idadi ya mara 100. Swala yoyote ya Mtume inaweza ikafanyika hapo. Allahumma swalla ala Muhammad ya Rabbi swalla alaihi wasallam. Sawa. Kama itakuwa ni swala inamjumlisha na Ibrahim ndani yake, sawa. Yoyote vile, swala za Mtume zipo nyingi, ndio maana nashindwa kuiweka moja wapo isomwe ipi. Sasa yoyote anayejua swala ya Mtume anaswaliwaje, basi anaweza kumswalia vyovyote anavyoweza, maana swala zote zinamfikia. Kisha mtaomba dua baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, mtaomba dua kwa pamoja kwa kumshtakia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, makusudio yetu, nia yetu, dhamira yetu ya kisomo hichi ni kumfungua huyu bwana afunguke, mambo yake yaende vizuri, biashara, uchumi, 1 2 3, vyovyote mnavyoweza wezeni kutia nia zenu hapo, alafu kisha mtahitimisha na bwana huyu ataondoka. Wallahi wa billahi, kama mtatekeleza hivi nilivyosema, Allahu akbar, mtakuja kuniambia siku moja. Hii ni moja kati ya njia ambayo ni nyepesi sana kumfungua mtu vifungo. Ikitokea tu Umefuata utaratibu bila kukosea. Kwa wale wenye kitabu hawatokosea kwa sababu anaweza kapitia kaka kipengele akakasoma mara kwa mara mara kwa mara mpaka kaelewa. Kwa wale wasiokuwa na kitabu itabidi hii voice record uweze kuirudia mara nyingi ili uweze kuelewa, au uandike kila kipengele nilichokuwa nikikitaja hapo. Kama una kitabu itakuwa ni rahisi zaidi. Faida nyingine ya hawaswi za Suratu Quraysh ni kutoshelezwa kwa chakula au kutunisha chakula. Hii inatokea ni pale mtu ana shughuli yake, ana sherehe yake, ameweza kualika watu, watu wamekuja wengi, chakula kilichoandaliwa ni kichache. Mfano umealika watu 50, wamekuja watu 200. Chakula ulichoandaa ni debe mbili zinazotosha watu 50. Unafanyeje sasa chakula kitoshe kwa watu wote? Sasa zoezi hili mashehe wanaoandaga zile maulidi, wale wanaohudhuria sherehe za maulidi, hapa ndipo woga wanafanya kitu hichi ambacho leo nakwenda kukufundisha kama ulioga hujui. Na mashehe wengi wakubwa huwa wanafanya hii dua kwa sababu hawaamini kama walioalika wanaweza wakaja wale wale au wataongezeka mara kadhaa ya wale watu waliowahitaji. Kwa hiyo lazima uwe na tahadhari kwamba nimealika watu watano lakini wanaweza wakaja 10. Lazima uweke option kwa sababu watu wanaendaga wanaambizana, nimealikwa kwa fulani, wewe hujaambiwa? Ah, sijaambiwa. Twende bwana, leo kuna sherehe hii. Anakuja mtu hata ambaye hukumpa taarifa. Mwingine anakuja tu kushuhudia lile tukio, hana nia ya kula, lakini akifika pale anaangalia watu wanakupiga mpunga, naye anakaa anapiga mpunga. Kwa hiyo unakuta kama uliandaa chakula kidogo kinaweza kikakudhalilisha wewe. Na watu wakiondoka bila kushiba, hawatosema sherehe ilikuwa mbaya, watasema huu ni mshenzi sana, katualika kapika chakula kidogo. Yaani hilo tu ndo atakaloondoka nalo. Hawatawajali sherehe ilikuwa nzuri au ilikuwa mbaya. Watu wanazungumziaga vile vitu ambavyo hawajaridhika navyo, hususan kama chakula. Nakumbuka huo ni mpunga. Mpunga ukimnyima mtu aisee anaweza kukusema miaka yote. Sasa ili usiwe na hofu hiyo, hata kama umeandaa kilo zako 2, kilo zako 3, kilo zako 5, 10, 20 na wakaja watu wa aina yoyote au watu wa mji mzima katika lile eneo lako, unachotakiwa ufanye yafuatayo kabla hujaandaa kile chakula chako. Unatakiwa uchukue kiasi cha mchele au pishi uliloandaa, kama ni unga, kama ni mchele, kama ni ndizi, kama ni viazi, viweke katika bakuli ambalo umelikusudia kulisomea dua. Yaani labda ni chombo cha kutosha, imewekwa pishi lile labda kama ni kilo 2, kilo 1. Kisha utatia nia kwamba ee Mwenyezi Mungu, ninachohitaji mimi, nataka nisome maneno yako matukufu yaliyokamilika, yani hii Qur'an. Lengo langu mimi ni kutosheleza chakula kitakachopikwa, kwamba chakula kitakachopikwa watu watakavyokuja, vyovyote watakavyokuja, basi kiweze kuwatosha na waweze kushiba. Baada ya hapo utakiweka kile chakula katika bakuli lako. Ni chakula ambacho hakijapikwa, kwa mfano ni mchele, hujapikwa huu. Baadaye utaanza kuisoma Suratu Quraysh kwa idadi ya mara 11. Hii namba 11 ina siri kubwa hapa. Mbona inarudika rudika, inarudia rudia 11 11 na hatujaingia 20 wala 10. Kuna siri kubwa hapo kwenye hiyo password ya namba. Kwa hiyo itasomwa Quraysh kwa idadi ya mara 11, alafu unasoma na Ayati Kursi kwa idadi ya mara 11. Kisha utakipuliza chakula hicho, alafu utatia nia yako, alafu baada ya kutia nia yako kwamba unataka chakula kitosheleze, utakwenda kukichanganya sana kile chakula kingine ambacho hakijasomewa dua. Kwa hiyo sio lazima ulete bafu zima lisomewe pale dua. Chukua kilo 1 yako, kilo 2 zako, somea dua, furudisha kuni ule mchele mwingine, watu wakapike. Utaona watu watakula, watu watafurahi. Mmoja kati ya mdogo wangu alikuwa anaoa mwaka juzi, nafikiri itakuwa kwa mwaka juzi kama sio mwaka jana. Akaniambia, shehe, mimi nilialika watu wengi sana. Cha ajabu nikaandaa mchele mchache sana. Nikasoma zangu Quraishi na Ayati Kursi, chakula kikapikwa. Shehe anasema watu walikula mpaka kikabaki chakula. Nikasema kweli Allah anatupenda kweli kweli. Kama kaweza kuyafanya mambo yake kuwa mepesi kiasi hiki, ni elimu tu watu ndio tunakuwa hatuna, lakini maisha ni mepesi mno. Hata Biblia imesema watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani Mungu anaamini watu wangepata maarifa wasingekuwa na michezo ya kipuuzi, kuchezewa chezewa ovyo ovyo, kuangamia ovyo ovyo. Anaamini watu wangefanikiwa na watu wangekuwa na majambo yao mazuri. Lakini maarifa ndio yamekosekana, ndio maana watu tumeamua hata kuleta hizi elimu watu wajifunze. Ukiamua chukua, usipoamua iache kama ilivyo.
Basi namna kama hivyo. Basi inshallah kwa leo tutaishia hapo. Ilikuwa ni Suratu Quraysh, sura ya 106 kutoka katika kitabu cha Qur'ani tukufu kilicho sheheni sura 114. Mimi Ustaz Bashir nimeiandika sura hii kwa kuchambulia baadhi ya hawasu zake kama tulivyojifunza katika klipu hii, na nikakiandika katika kitabu changu nikakiita jina Maajabu ya Qur'ani, kwa sababu inanipa maajabu. Mimi naona ni maajabu, na wewe ukifanya utaona una maajabu. Tukaita jina kitabu hicho Maajabu ya Qur'ani, katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Namba 2. Ukikitaji kitabu hicho ni kitabu namba 2. Ukikitaji namba 1 hautoipata sura hii. Vipo viwili vitabu. Kipo namba 1, hii sura imeandikwa kwenye kitabu namba 2. Kitabu hichi bei yake huwa kinauzwa shilingi 15,000 ya Kitanzania. 15,000 ya Kitanzania. Ukikihitaji unawasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana mkono wa kushoto hapo chini. Namba mojawapo katika hizo unaniambia, Sheikh, nahitaji kitabu cha Maajabu ya Qur'an namba 2. Mimi nitakutumia kitabu hicho kwa njia ya PDF kupitia simu yako kama inatumia WhatsApp au email. Ndani ya dakika 5 mpaka 10 unakipokea kitabu hicho, unaanza kunufaika na madini kama haya. Kwa hiyo tukutane katika kipindi kingine sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.